Ukiongelea kilimo huwezi kuacha kuongelea mbolea, lakini naona faida kubwa ambayo TFRA wamefanya katika sekta hii ya mbolea. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo chini ya Waziri Bashe wameweza kufanya mageuzi makubwa sana kwa kupitia ruzuku ya mbolea ambayo ilianza mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Changamoto zilikuwepo, lakini tumeona msimu huu kabla haujaanza maandalizi yamekuwa ya nguvu sana. Tulikuwa na mkutano sisi kama Njombe na Dr. Stephen Ngailo, DG wa TFRA na timu yake yote kama mnavyoonekana hapa, na walikutana mpaka na madiwani na wale watu wa chini kabisa wenye vitu vya vijiji, watendaji, wakatuomba changamoto ni zipi, tunaanza msimu mpya, tunataka tuboreshe, na tukawaambia. Na sasa hivi tumeona mabadiliko makubwa, hadi vyama vya ushirika vimepewa uwakala mbolea huko vijijini, mkakati umewekwa kwamba zifike. Mwaka jana tu tuliongeza uzalishaji, unaona mahindi sasa hivi tuko kwenye uzalishaji mkubwa, nadhani takwimu TFRA mtakuwa nazo hapa. Yaani wananchi wanasema njaa imefanyaje, imeondoka. Sasa sijui mwaka huu ni mlipuko unakuja. Kwa hiyo tunategemea makubwa, wananchi wako tayari na wanaomba ruzuku iendelee kutolewa, na nimeona sasa hivi mkakati wa wizara na TFRA ni kuhakikisha kwamba hata wale wa vijijini ni bora bei ikaongezeka kidogo, ila watu wapate nini, mbolea ya uhakika. Tunaunga mkono jitihada za serikali, lakini tunashukuru sana uongozi ambao uko yani ni uongozi dedicated kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye hii taasisi. Kwa kweli unaona ile dedication ambayo hata waziri mwenyewe anaipenda kuona ile dedication. Kwa hiyo mmeupiga mwingi TFRA oye! Nane nane Mbeya safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mikoa ya uzalishaji oye!